Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, mada ya leo kwa jina la Yesu inasema hivi kwamba haya mambo manne kamwe usiyafanye, kwani yanawazuia malaika wako wasikuhudumie, malaika wako wasikulinde, malaika wako wasifanye ile kazi ya Mungu ambayo wameagizwa kufanya kwenye maisha yako. Kuna watu wengi leo duniani malaika wao hawasaidii. Ndio maana majanga yanatukuta, hasara zinatukuta, vita tunashindwa, majaribu yanatushinda, mambo yasiyofaa yanapata tiketi. Lakini kumbuka, watu wa giza wanatumia majini, wewe una malaika. Lakini kuna vitu lazima tuvijue ili malaika wa Bwana wazidi kutupenda, kututumikia, kutusaidia, wasije wakaondoka, wasije wakachukia, wasije wakavunjwa kutoka kwenye msaada kwenye maisha yetu. Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania 1:14 tunaona anakuambia hivi kwamba Waebrania 1 mstari wa 4 anakuambia hivi kwamba amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lililotukufu kuliko lao. Kwa hiyo lazima tujue Yesu amepewa utukufu na jina kubwa kuliko malaika na malaika yeyote. Ndio maana malaika wote wa mbinguni wanamtumikia Yesu na anaweza kuamuru chochote. Ndio maana pia ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 4:1 mpaka 11 tunaona Roho wa Mungu alipomwongoza Yesu mpaka nyikani akajaribiwa na shetani. Siku ya mwisho, siku ya 40, malaika wakaja wakamhudumia baada ya mfungo. Lakini pia tukisoma kitabu cha Waebrania 1:14, nasoma kwa jina la Yesu, anakuambia hivi kwamba je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Kwa hiyo malaika ni roho wale watumikao ili wawahudumie watu watakaorithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo malaika ameumbika kukuhudumia. Ndio maana alimhudumia Yesu, ndio maana alienda kumhudumia Ibrahimu, ndio maana alienda kumhudumia pia, ukifuatilia, alienda kumhudumia Mariamu kwenda kumpa taarifa, alienda kumhudumia Magdalena, Mariamu Magdalena. Kwa hiyo watu wengi kwenye maandiko wameelekezwa, wamehudumiwa, wameonywa, lakini Baraki pia malaika aliweza kumtangulia na kumwonya juu ya tukio lolote ambalo baya ambalo angeweza kulifanya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tabia ya kwanza ambayo itaweza kuwafanya malaika wasikusaidie, malaika waondoke, malaika wasikuhudumie ni pale unapokuwa unaishi maisha bila kuomba au kutoomba, prayerless lifestyle. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12:7, tuangalie. Anakuambia mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Nana akamwambia, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuata. Lakini hayo yote tunaona kwamba kanisa zima lilikuwa kwenye maombi. Lakini pia maisha ya Petro yalikuwa ni maisha ya maombi. Tunaangalia pia kwenye kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo yule wa Nazareth aliye hai. Daniel sura ya 10 ule mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwako kwa ajili ya maneno yako. Hapo kumbuka ni malaika Gabriel anamwambia Daniel. Sasa unaona maisha yote ya maombi yanakuletea nguvu ya malaika kukusaidia. Kumbuka Mariamu, kumbuka Maria Magdalena, wakiwa pia kwenye maisha yao ya kumpendeza Mungu waliweza kutokewa. Chukulia mfano tu, Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, malaika walimtokea. Chukulia mfano mzuri Rutu ambaye alikuwa ni mwaminifu kwenye Sodoma na Gomora, yeye hakuweza kuathirika na malaika wakaenda wakamsaidia. Kwa hiyo kumbe tabia ya kutoomba itawafanya malaika wasikuhudumie. Cha pili, kutotubu sawa sawa, negative confession.
Unapokuwa si mtu wa kutubu dhambi zako kwa usahihi, au unarukaruka au unakwepakwepa, ina maana hiyo itamfanya malaika asikusaidie, kwa sababu malaika huwa anahitaji ahudumie mtakatifu. Ndio maana wale ni viumbe ambavyo vimetumwa kwa ajili ya kuwahudumia wale watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana ukifuatilia kwenye Biblia, wale waliokuwa wanasaidiwa na malaika, wale asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa wanatumiwa na Mungu, wale ambao walikuwa sana sana wanamtumikia Mungu na wanaenda kulingana na sheria ya Bwana. Ndio maana pia ukisoma Eliya akiwa anataka bora amwambie Mungu bora afe, lakini malaika wa Bwana moja kwa moja kupitia kunguru anamletea mkate, anamletea maji. Chukulia mfano Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe baada ya kuomba, Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, kwa sababu alikuwa ni mtu ameongozwa na Roho na ana Roho wa Mungu, malaika wakaanza kumhudumia. Lakini si hilo tu, tunaona watu wengi ambao walikuwa wanaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu walikuwa wanahudumiwa. Na mimi leo nataka nikwambie, ukitubu dhambi zako kwa usahihi, ukampenda Yesu, ukampenda Roho Mtakatifu, ukampenda Mungu na kutembea katika njia yake, ina maana giza haliwezi kawa na nafasi, majini hawezi kawa na nafasi, roho mchafu haziwezi kawa na nafasi. Ina maana malaika wanaanza kukuhudumia. Lakini kitu cha tatu ni kuwaomba malaika, praying to an angel. Unapoanza kuwaomba malaika unawafanya wasikusaidie, kwa sababu sisi wanadamu hatuna mamlaka ya kuwaomba malaika. Sisi tunamwomba Yesu, tunamwomba Roho Mtakatifu, tunaomba kwa Mungu. Watu wengi leo wanaomba malaika, oh, malaika wangu naomba unisaidie. Malaika hana mamlaka, ila Yesu anaweza kuagiza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anaweka wazi kwamba nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako. Lakini pia tukisoma kitabu kile cha Zaburi 91 kinaonesha, ukisoma kitabu kile cha Isaya 51 anakuambia Roho wa Mungu usiniondolee. Ina maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako, malaika wa Bwana watakuja si kuhudumia wewe, bali wanakuja kumhudumia yule Roho ambaye yeye hutuombea kwa kuugua. Lazima tujue platform hapo. Kwa sababu gani? Tunapokuwa kwenye maombi, tunaomba kwa Roho, ina maana Roho wa Mungu anakuwa ndani yetu. Kwa hiyo malaika hawaji tu kwa ajili ya miili yetu, bali wanakuja kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yetu. Ndio maana watu wengi tunapoanza kutenda dhambi, mabaya yanaanza kutukuta, majanga yanaanza kutukuta, changamoto zinaanza kutokea. Kwa hiyo tunapobadilika tukawa safi, ina maana malaika wa Bwana anakuja kutuhudumia na kutusaidia. Kwa hiyo hicho nimekwambia, usiombe kwa malaika. Nataka nikupe andiko hapa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10, tunamuona Yohana anataka kumwomba malaika. Malaika anamkataza, anamwambia mimi ni mjoli, mimi ni mtumishi wako, mimi ni kama wewe na mimi natumika. Kwa hiyo usije ukaomba kwangu, omba kwa Mungu tu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari ule wa 10, anakuambia nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Sasa huyu Yohana alianguka mbele ya miguu ya malaika ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Hebu angalia. Kumbuka ilikuwa ni roho ya unabii, ilitumwa kupitia malaika, inaonyeshwa mbele ya Yohana kwenye Ufunuo wa Yohana. Sasa yeye Yohana akaenda kumsujudia malaika. Malaika akamwambia, usinisujudie mimi kwa sababu roho iliyoko ndani yangu imetumwa kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo msujudie Yesu. Ndio maana ukiangalia shetani na majeshi yote ya shetani walikuja kushushwa kutoka mbinguni na kutupwa Jehanamu na kutupwa duniani kwa sababu walianza kuota kiburi, wakataka na wao wasujudiwe. Lakini kitu cha nne usichotakiwa kufanya kama hutaki kuwapoteza malaika wako ni kushindwa kutambua uwepo wao maishani mwako. Failing to recognize their presence in your life. Kuna watu wengi leo hawajui kama wana malaika. Sasa ndio maana lazima anza kuwatambua wapo.
Kuna malaika Mikaeli, kuna malaika Gabriel, kuna malaika Rafael, kuna malaika Ramieli, kuna malaika zaidi ya 12 na jeshi lote la malaika. Ila unachotakiwa ni kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Unapopitia changamoto, mwambie Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, malaika watangulie mbele yangu. Naomba. Hata muda mwingine hata usipomwambia Roho Mtakatifu, yeye ukimwomba Roho Mtakatifu ataagiza malaika. Nawapenda sana. Kuna vitabu na ushauri. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.